Ehe. Unafanya nini huko? Ya maana unamsaliti mmeo kwa huyu boy hapa, si ndio?
Hapana shemeji.
Sio hivyo kaka bwana.
Ah, potea. Wewe. Wewe unajua uchungu wa mke?
Hapana blaza.
Hivi hujafikiria kama mumewe atoke huko akute upo naye huko kichakani, atakuchukuliaje wewe?
Hamna baya, tulikuwa tunaongea kaka.
Sawa, hamna baya, lakini kwa nini msimame huko vichakani tena kwenye shamba lake? Yaani umetoka huko umetamba, unajua utamba nyumbani kwake, unaongea na mke wake mpaka unaongea kitu gani kwanza?
Kaka, ni mambo ya kawaida tu.
Ushawahi kupigwa?
Hapana kaka, tuko tunasalimiana tu na shemeji, nilikuwa napita pita.
Sasikia. Ah, subiri, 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 subiri. Ushawahi kupigwa?
Ah, hapana.
Nimpigie? Koja.
Ah kaka, samahani bwana, usifanye hivyo kaka. Usifanye hivyo ndugu yangu.
Sasikia. Potea. Potea! Ah, vijana siku hizi wapoje hawa? Yaani anatamba na mke wa mtu yani kama mkewe yani. Eti hamna jambo la msingi. Huyu ngoja nilale na chini hata huyu habari yake ataipata. Shemeji wewe.
Kuwa nawe sijajuta, kwako mama nimefika. Mami yo, ewe mtoto wa Afrika, macho kama unanita my city, mimi nawe saa sita, nipe mapenzi iwa ume wako baby, unidekeze kwa penzi lako nideke baby, baby boo. Acha nikupe mutima, acha nikupe na pesa, acha nikupe na vyote kwa ajili.
Nani? Sauda? Sauda? Njoo hapa.
Abe baba.
Mama yako kaenda wapi?
Mama ameniambia ametoka.
Ametoka anaenda wapi?
Sijajua alipoenda ila mtu ametoka na amesema amekuaga pia.
Ameniaga?
Eh.
Ameniaga hata nampigia hata simu yangu apokei.
Sijajua.
Na mama yako kishakuwa mzuri wake sana sasa hivi. Au mama yako kishaanza kudanga sasa hivi? Mama yako kishakuwa mdangaji? Hebu toka kwanza hapo, toka. Mwanamke huyu, mwanamke huyu. Ale ngoni yoga toyu. Ngoni yo biza kushosha kumwabo. Iyo ogotola tamu. Kisinga ne mana kini ngana. Otola ka kemaga goda goyunga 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 goyu. Halo. Salama. Ndio. Kuna mtu anataka ng'ombe? Ng'ombe wa aina gani? Jike? Eh, ndio lipo. Ipo. Ndio. Haya, sawa. Asante.
Ndugu yangu. Habari ya sasa hivi? Salama. Ndio. Kuna mtu anataka kiwanja? Ndio. Sasa shamba zima kabisa anataka shamba. Hebu subiri, nitakutumia namba ya dalali wangu ili muende akakuonyeshe kwenye hilo shamba. Ndio. Asante. Hapa kidogo. Sawa. Asante. Lelo agalu yakagawiza. Kikulu na mateo. Halo. Unasema kuna mtu yuko shambani kwangu? Anafanya nini? Au ndo wizi hao. Marahaba. Unafanya nini shambani kwangu?
Aha. Pole vipi nimekuona. Habari yako?
Safi tu mjumbe.
Mzima.
Mimi niko poa.
Hii safari ya maana wewe mkivuruga eh?
Unguli kwa kwako.
Wa kwangu wa kwako? Eh?
Kwako kwa bwana.
Eh? Unasemaje, una shida gani?
Yaani nyumbani kwetu kukaliki. Yaani vurugu mechi. Nangu hataeleweki.
Akulaliki kitanda hamna au akulaliki kivipi? Hebu nielekeze kwanza.
Yaani mwangu simuelewi ya sasa hivi ninavyokuambia mjumbe. Yaani si unanisaidiaje?
Sasa mimi nimuelewe nani? Kwa sababu mumeo anasema mke wangu mimi simuelewi. Kwa sababu gani? Wewe mwanamke kivuruge. Hivi wewe sasa wewe inakuwaje mpaka utembee naye? Unajua nyinyi wanawake nyinyi mjiongee, wewe unatembeaje na ndugu wa mume wako? Ya kweli hayo?
Sio ya kweli bwana mjumbe, kivipi nitembee na ndugu yake?
Si wewe?
Sio ya kweli, kakudanganya bwana. Yeye ndo ananichiti.
Unachongea ni cha kweli?
Cha kweli mjumbe.
Kaje yeye analalamika hapa analialia sio ni nini? Wewe unatembea na ndugu yake yeye. Afu wewe unaniambia kwamba sio ya kweli wakati watu wanaoneni mtaani huko. Na mimi nimeletewa mashtaka hapa, sio yeye peke yake. Mpaka rafiki zake wanaletea mashtaka bana, mambo anayofanya mdogo wake Suraji sio vizuri. Anatembea na shemeji yake. Si umenielewa?
Mimi mjumbe bwana nakwambia waongo bwana.
Sasa kama ya uongo sawa. Ila sasa sikia. Mimi kwa sababu kuna mahali fulani hapo nawahi nenda kupata kahawa, maana si unajua jioni. Ila sasa ikifika mida ya saa 1 au saa 12, sawa? Nitakuja nyumbani kwenu, nitakuja kuyamaliza. Umenielewa?
Sawa, haina shida.
Ila uache hayo mambo.
So mimi.
Ah.
Mzee, mimi kusema kweli, mimi nilikuwa tu nimeketi hapa ndo usingizi ukanipitia. Nilikuwa nimeketi hapa ndo usingizi nikashangaa umenipitia.
Umejilaza hapa kuna guest?
Mzee, hamna guest ila mimi nilikuwa nimeketi hapa ndo nikapitiwa na usingizi.
Sasa ni nani aliyekuambia hapa kuna guest ya kujilaza binadamu hapa? Shambani kwangu au ndo nyinyi wizi wa mahindi mnaoiba mazao yangu humu shambani?
Sasa mzee, mimi sio mwizi, sifanani mwizi, mimi sio mwizi, sijaiba, mimi siibi, nimekuja tu kulala hapa. Nina matatizo mengi.
Nieleze matatizo yako, matatizo gani?
Sina sehemu ya kulala ndo maana nimeketi hapa mzee wangu. Sina sehemu ya kulala ndo maana nimekuja kulala hapa.
Sio wewe unayoniibia mazao yangu humu?
Hamna mzee, mimi sio mwizi.
Unaitwa nani jina lako?
Mimi jina langu naitwa Frenki.
Frenki, umetoka wapi? Mkoa gani?
Mzee wangu, yani sijui hata nikwambieje. Mimi na matatizo mengi, nashindwa hata nianzie wapi kukwambia.
Ah.
Ila naomba unisaidie.
Wewe ulikuwa wapi wiki mbili nzima tunakutafuta wewe?
Subiri kwanza.
Mzee Malonde, tafadhali nakuheshimu mzee wangu. Nakuheshimu. Hapa unavyotuona tuna wiki mbili tunatafuta huyu mtoto huyu.
Wewe unamfahamu huyu?
Emka chini kwanza.
Kwa hiyo mtoto unamjua huyu?
Huyu mimi namjua.
Nani yako unamjua?
Huyu aliyemuoa mdogo wangu yeye kaka yake.
Kweli kuwaje mpaka nikamkuta shambani kwangu huko anazurura, au ndio wizi wa mashamba yangu huko na unaiba mazao yangu?
Kwenye kuwa mwizi hilo namtetea, sio mwizi. Ila alichokifanya ni bora hata angekuwa mwizi. Huyu alichokifanya akatembea na mke wa kaka yake.
Alifanya nini?
Sawa?
Kwa hiyo ni mharibifu wake za watu huyu.
Ni bora ingekuwa wake za watu, yani kaenda kuharibu hapo hapo kwenye familia yake. Yani anapoingiza kata kaka mtu naye kaenda kuliingiza hilo hilo kata. Ndio hicho unachomuona polini. Tuna wiki mbili tunamtafuta. Mimi nikajua watu mpaka tunapiga hesabu ushaliwa na simba, tunahangaika huko na huko. Una akili gani wewe? Haya, unaenda kulalala mapolini huko, ungeliwa na simba wewe.
Kwa hiyo huyu anaharibu wake za watu.
Ni bora sasa ingekuwa hata wake za watu, yani familia yake mwenyewe ndo anaiharibu.
Sasa chukua mtu wako, nyanyua, muondoke mjumbani kwenu. Nisimuone tena shambani kwangu. Na nikimuona shambani kwangu nitamsheka.
Nyanyuka sasa, ushaambiwa hivyo unasema. Kwa muombe msamaha mzee hapa.
Nenda kwenu.
Mzee naomba nisamehe.
Nenda na ndugu yako, nisimuone shambani kwangu tena.
Wenzio kabla ya kutenda inabidi ufikiri, sio unafanya fanya tu vitu mwisho wa siku unaona sasa unavyoishi. Ukiliwa na simba huko au mzee angekupiga mapanga huko.
Nimeshaanza kujuta kweli. Nimejuta kweli.
Una akili kweli?
Nimeshaanza kujuta.
Haya.
Haya, twende huko.
Pumbavu.
Bwana mzee wangu, nashukuru bwana.
Asante.
Nahangaika na kutafuta wewe. Bwana mzee nashukuru bwana. Shukrani.
Asante. Nenda na ndugu yako huyu.
Kuwa nawe sijajuta, kwako mama nimefika. Mami yo, ewe mtoto wa Afrika, macho kama unanita my city, mimi nawe saa sita, nipe mapenzi iwa ume kwako baby unidekeze, kwa penzi lako nideke, baby baby boo, acha nikupe mutima, acha nikupe na pesa, acha nikupe na vyote kwa ajili.
Shemu vipi? Unaona unafanya fanya usafi hapo. Hivi brother uko?
Hata.
Naona kama umechoka, hata kama nikusaidie kidogo hapa. Sio shemu wangu.
Haya.
Nataka nikusaidie hapa maana
Kwa hiyo umetoka wapi?
nilikuwa nimeenda kwenye mihangaiko huko, ndio nimerudi saa hizi.
Eti.
Sasa brother ameenda wapi?
Hayupo.
Kuna nini kwani?
Hamna, unajua huko kuna majani majani mengi.
Ya, sawa, asante. Nitatoa mwenyewe.
Sawa. Hivi shem. Hebu acha kwanza ngoja. No, ongea.
Niambie shemu wangu. Nakusikiliza.
Hivi kwa nini shemeji yangu unanijali sana?
Nakujali hivyo maana wewe ni mke wa kakaangu, sitaki uteseke hivyo, ndio maana nakujali sana shemu wangu. Sitaki uteseke na natamani nikusaidie ninapokuona ukifanya kazi, maana wewe ni mke wa kakaangu, sitaki nione ukiteseka.
Achana kaka bwana hizo wewe. Kesho na nafasi unaweza kukaa.
Kesho. Ukiniambia nitakuja. Sasa nije kwa nini? Kwa sababu gani?
Kesho mida kama saa 10 hivi njoo kaka.
Kuna nini kwani? Sijakuelewa.
Kuna zawadi nimekuandalia nzuri.
Zawadi. Zawadi gani hiyo? Kwani usiniambia saa hizi?
Asa zawadi toka nikatangazwa.
Shemu wewe. Haya sawa, nitakuja. Nitakuja.
Sasa usichelewe. Kitu niambie.
Haya sawa.
Mimi nitakuwa kwa mida ya saa 10.
Sawa, nitakuja shemu.
Kweli?
Haya sawa. Sawa, baadaye basi. Ndio.
Kwa hiyo nisaidie tena unaondoka?
Mimi naondoka kwanza. Nitakuja brother akishakuja hapo.
Kesho usahau.
Asisahau.
Sawa.
Mona?
Vipi mume wangu?
Wanaambia.
Safi, nakuona sasa hivi mchana unakuja. Kuna nini?
Chakula tayari.
Kwani sikupikie? Nimekupikia mpenzi wangu.
Muna.
Abe.
Muna.
Eh. Kuna nini? Kuna nini?
Yaani ujiona mboga za kupika zote mpaka upike hiyo mboga?
Kwani mimi nimepika sumu?
Nakuchukia mjinga. Mbona nikale mgawani tu?
Kwani nenda wapi? Sura, unaenda wapi?
Yaani siku hizi sijui nakuonaje. Umebadilika kila kitu. Maisha yako, hata mapishi yako.
Sasa unaondoka ndio kulala.
Nakuchukia.
Sura.
Mimi sitaki tena kuwa na wewe, kweli sitaki tena kuwa nawe.
Sura.
Sitaki tena kuwa na wewe, kweli sitaki tena kuwa nawe. Iye, iye, umenipea mawazo na ukanipa vikwazo, ukafanya nalia. Ah, ah. Eh, eh, umenipea mawazo.
Mzee Malonde. Vipi bwana, mbona umekuwa mwana mpotevu sana?
Ndio. Ah, mimi nipo mzee.
Eh.
Nipo kwenye mihangaiko yangu, kwenye mambo ya mabiashara biashara mkoani huko, ama kununua mang'ombe huko.
Ndio.
Ndio hivyo nimekuja sasa hivi na siku kama mbili hapa nipo nyumbani. Nilikuwa mkoani huko.
Karibu sana bwana, karibu sana hapa kijijini petu.
Asante. Asante.
Umetukuta kama ulivyotuacha.
Ndio.
Na mimi kama mjumbe naendelea na majukumu yangu hapa kijijini.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo vipi katika mihangaiko yako?
Katika mizunguko yangu
Ndio.
nilikuwa nazunguka nikaenda kukuta kuna kijana kamejificha kule shambani kwangu.
Kwenye shamba lako hili la huku?
Ndio. Nimetembea, nilikuwa naenda na angalia angalia usafi wa mashamba pale, na kwenda kujikuta kwenye kona pale nakuta kuna kijana kamekaa kamejinamia.
Ndio.
Nawe vipi wewe kijana wewe? Vipi mbona umejinamia? Oh, mimi si nimekimbia, si ni nini? Kaambia twende basi huku.
Kijana yupi tena huyo?
Kuna kijana fulani kamenyoa hivi nywele, kamefanya fanya hivi nywele, kamenyoa kama fangi fangi kihuni kihuni kale. Kembamba kembamba.
Ah. Nishampata huyo kijana anaitwa Frenki.
Ah, Frenki?
Huyo bwana kijana hapa kijijini kwetu imekuwa gumzo sana kwa wananchi kwa sababu huyo kijana anatembea na mke wa kaka yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo katika purukushani kama umemkuta shambani kwako, kaka yake bwana alimfuma na mkewe.
Ndio. Ndio.
Baada ya kumfuma na mkewe yule kijana alichoamua baada ya kuona huu ni ugomvi, sababu kaka yake kaingia ndani katoka na panga.
Ndio.
Akawa sasa anaanza kumkimbiza na mdogo wake.
Ndio.
Yule akaona usalama zaidi, bwana nikimbilie shambani.
Ndio.
Kwa hiyo ndo kama kumkuta shambani kwako, huyo amekuja kujificha.
Ndio.
Baada ya kuogopa sasa huku blaza sija akanijeruhi.
Nilimkuta bwana, baada ya kumkuta nikamwambia tuondoke, nikatanguliza kwenda nakuta nafika sehemu tunakumbana na kijana kafupi kafupi hivi.
Ndio. Ndio.
Wewe vipi? Huyo kanataka kumkaba, kanamkaba shingoni.
Ndio.
Vipi bwana aje bwana huyu tulikuwa nitafuta si amefanya fanya si kama nani kaka yake huko, kumbe ni ukweli.
Ah, yule kijana bwana ni mgaigai sana.
Ila mjumbe nikwambie, Vijana wako hawa wa kwenye kijiji chako wakanye.
Ndio. Ndio.
Shambani kwangu sitaki nione mtu shambani kwangu.
Sawa.
Wananiibia mazao yangu.
Sawa mzee wangu, nishakuelewa.
Shambani kwangu kumeshaharibika, kumeshakuwa yani kama kuna gesti, kama sitaki niwaone vijana wako.
Hilo bwana mzee mwenzangu, usiwe na shida. Kwa hiyo vijana nitadili nao na nitawaelekeza mmoja baada ya mwingine. Ondoa wasiwasi kwa hilo. Sawa mzee mwenzangu?
Narudia.
Ndio, nimeshakuelewa.
Ambia vijana wako sitaki.
Ndio. Haina shida. Nimeshakuelewa mzee.
Unanielewa?
Nimeshakuelewa mzee.
Asante.
Haya.
Mapenzi ya watatu sikujua, nakuwa nawe sikuchelewa.
Ndio.
Mapenzi ya watatu sikutamani.
Basi hamna shida sasa. Tukutane pale pale tunapokutana siku zote. Poa, itakuwa mida ya jioni. Ah, poa.
Unaongea na nani?
Wewe unajua mimi naongea na nani?
Nikuuliza unaongea na nani?
Au umesikia kitu gani?
Nimesikia mnakunaga siku zote.
Yaani hayakuhusu hayo. Wewe kilichobaki sasa hivi kukaa nyumbani. Au mengine wala hayakuhusu. Sogea.
Suraj.
Mimi sitaki tena kuwa na wewe, kweli sitaki tena kuwa nawe. Mimi sitaki tena kuwa na wewe, kweli sitaki tena kuwa nawe. Iye, iye, umenipea mawazo na ukanipa vikwazo, ukafanya nalia. Umenipea mawazo.
Mtoto. Noma isi. Nimekumbuka sana. Fanyie hivyo mtoto utaniua hapa jamani.
Leo naona esha kijiji kidogo kwangu, mengi nimeona mwezio, mapenzi yamekuwa sumu kwangu.
Hapana bwana. Wewe kwenye simu tu mabusu ya kwenye simu tu yako hivyo, uje live.
Leo naona esha kijiji kidogo kwangu, mengi nimeona mwezio, mapenzi yamekuwa sumu kwangu.
Wewe mtoto unanichanga.
Ulivyoondoka na moyo wangu ukaniacha mifupa mikavu.
Ehe, bwana mdogo. Nilikuwa nakuacha kwanza umalize kupenzika hapo. Maana nyi vijana nyinyi.
Mjumbe wewe.
Kijijini hapa mnawapelekea watu moto sana. Ehe, hebu niambie huyo mbea mwenzako yuko wapi?
Bwana mjumbe, rafiki yangu yule kaenda mjini kutafuta maisha. Ili akirudi aje kutumia na mtoto wa mzee Malonde.
Ndugu yangu. Sasa ameenda kutafuta maisha sawa kijijini aje kutumia na mtoto wa Malonde. Unajua mimi mzee Malonde nimekutana naye hapo muda sio mrefu.
Kweli?
Wewe unalijua hilo?
Hapana, nilikuwa silijui mjumbe.
Ndugu yangu mzee Malonde nimekutana naye hapo. Yaani sio mbali hapo. Tena alikuwa anazula zula kwenye mashamba yake.
Mama.
Bahati nzuri mimi natoka zangu mtaani nyumbani nakutana naye hapo mazingira ya uwanjani hapo.
Ndio.
Na yeye nimekutana naye, cha kwanza kwanza anielekeza habari za katika mzuru wa shambani kwake.
Hiyo nayo kali.
Amekutana kijana shambani kwake. Kakutana Frank.
Mama, Frank.
Kakutana Frank.
Amesemaje?
Frenki kakimbizwa bwana huko na kaka yake. Baada ya kumfumania na shemeji yake, mkewe kaka yake, kakimbia.
Ndio. Ndio.
Katika kukimbia kimbia kaenda kujificha shambani kwa mzee Malonde.
Mama yangu we.
Sasa wewe unavyomjua mzee Malonde, huyo Frenki kayatimba na huyo rafiki yako wewe kayakanyaga. Kwa hiyo kama lengo ameenda mjini kutafuta maisha kwa sababu ya mtoto wa mzee Malonde, jasho litamtoka.
Ndio.
Mzee Malonde karudi. Nimekuja kukupa hiyo taarifa wewe mbea na mbea mwenzio utamuelekeza.
Hapana mjumbe, unanikosea. Mimi sio mbea. Mimi ni mtoto wa Mungu.
Leo hii
Mimi hapa huyu. Sasa nitakuwaje mbea? Ukiniangalia mimi nafanana na umbea kweli mjumbe? Mjumbe.
mimi naondoka na safari zangu.
Haina shida mjumbe.
Haya, kazi njema.
Haya.
Endelea kupenzika. Maana vijana nyinyi.
Ah, wewe mjumbe. Ah, wajumbe wengine bwana. Kibicho kimemkaa kama pela bichi. Ila kwa mzee Malonde karudi. Sijui itakuwaje. Kwa ule mshangazi na ukosa. Ila hapana, siwezi nikakubali kirahisi. Taishi hivyo hivyo kibishi bishi. Haiwezekani. Ile nyama tamu bwana. Ah, we. Hapana.
Mapenzi ya watatu sikujua, nakuwa nawe sikuchelewa. Mapenzi ya watatu sikutamani nakuwa nawe sijachelewa.
Baby, unapendeza nilivyokusuka hivi. Baby, utanimaliza wewe. Sema kweli mke wangu wewe mzuri sana. Ndio maana nakupenda. Nakupenda sana mke wangu. Yaani unapendeza unapovaa kama vitu kama hivi. Unapendeza sana. Yaani ule unapendeza sana.
Mapenzi ya watatu sikujua, nakuwa nawe sikuchelewa. Mapenzi ya watatu sikutamani nakuwa nawe sijachelewa. Litamani kweli nikuite maiani, nikutambulishe mitaani, lakini yale yote kutamani iye. Litamani kweli nikuite maiani, nikutambulishe mitaani, lakini yale yote kutamani ukanifanya nikaumizwa nikalia. Mimi sitaki tena kuwa na wewe, kweli sitaki tena kuwa nawe. Mimi sitaki tena kuwa nawe,
Sawa, hata kama ndo Bizo amechangia haya yote, lakini kwa nini atembee na mdogo wangu? Kwa nini hakuchukua hata mtu mwingine huko ambaye mimi hata simfahamu? Kwa nini ameamua kuniadhibu kiasi hiki? Hivi ni kosa gani ambalo labda linastahili hukumu kama hii? Inaniuma sana.
tukutamani ukanifanya nikaumizwa nikalia. Mimi sitaki tena kuwa na wewe, kweli sitaki tena kuwa nawe. Mimi sitaki tena kuwa na wewe, kweli sitaki tena kuwa nawe. Iye, iye, umenipea mawazo na ukanipa vikwazo, ukafanya nalia. Umenipea mawazo na ukanipa vikwazo hadi mpaka naumia. I say litamani kwetu nikutambulishe kwa ndugu rafiki wote mimi.
Tumeonana rafiki yangu.
Ehe.
Ah, unajua Sauda?
Eh.
Jamaa kaondoka.
Ondoka.
Eh. Jana alikuwa anakutafuta sana. Sana, kaondoka zake mjini, alikuwa anakutafuta monde wote mjini huko. Si unajua mkale maisha.
Jamani kaondoka bila hata kuniaga.
Unajua jana alikutafuta sana ni, akakukosa. Kwa hiyo ikawa ina jinsi ikabidi aondoke tu.
Ah, jana baba alinikataza kutoka.
Ah, ushafeli rafiki yangu, ila hujafeli sana. Si unajua? Takusaidia kwa sharti hili.
Sharti gani tena?
Sharti moja tu.
Sharti gani?
Sasa sikia. Mama yako anapokuwa anaenda kwenye vikoba huko, wewe unamsaidia kazi za nyumbani. Sawa?
Mhm.
Ili baba yako anapokuwa akirudi asiwe mtu wa kujiuliza uliza maswali. Sawa?
Eh.
Eh, hivyo tu.
Ah, sasa sharti lenyewe mbona dogo tu.
Dogo eh?
Eh.
Eh, basi vizuri, ukifanya hivyo nitakusaidia Sauda.
Kweli?
Eh.
Hehe, dogo sana.
Ah, ah. Ila Sauda, Ah, mtoto mzuri kama kambale mbichi wewe.
Wewe bwana wewe.
Eh.
Wewe ushaanza mambo yako.
Sikia.
Ehe.
Basi ina jinsi Sauda. Tutaonana nadhani.
Okay, sawa.
Mm.
Mm.
Ila usiniangalie hivyo bwana. Ah, unanifanyia vibaya mwenzio.
Ah, bwana wewe.
Unafunga mdomo wa nini wewe eh? Mtoto mzuri, tulia nikwambie maneno mazuri. Eh? Au nataka jui.
Eh.
Eh, hujui kabisa yani. Eh, mtoto ana sura chokoleti hujui wewe. Hey. Hey. Hey, hujui wewe. Lakini laiti ungejua. Ah.